Nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana Look Up TV. Kwa mara ya tatu sasa, muungano wa wauguzi nchini mwasilisha makataa ya siku 14 kwa serikali, la sivyo waanze mgomo wao. Aidha, wauguzi hao wanataka serikali kuu kushughulikia malalamishi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Gael Aluda.
Ni umati wa muungano wa wauguzi nchini KMPDU. Umati huu ukiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo wa wauguzi nchini Abi Mwachi pamoja na katibu mkuu ulioanzia hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta ukatua kwenye wizara ya afya na hatimaye mwisho wake kwenye ofisi ya mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru. Wauguzi hawa wakiwasilisha makataa kwa mara ya tatu sasa tangia mwaka 2018. Bado malalamishi yao yameonekana kutotiliwa mkazo, kwani kufikia sasa mkataba huo haujatekelezwa.
10 years later, we are worse not just in the number of health workers we employ every year, but we are worse in the number of health workers currently working in the hospitals and totally in the health sectors. But more worrying has not really been the fact that employees have not been employing doctors or health workers. What hurts is the deliberate removal of instruments that basically protect the right of health workers to be employed, to be trained, to be remunerated, and to be deployed and socially protected.
Wauguzi hawa wana ajenda tano ikiwemo ajira kwa zaidi ya 4,000 ya wauguzi, uboreshaji wa mazingira ya kazi na usambazaji wa dawa kwenye hospitali za umma.
With the deplorable state of healthcare in public hospitals and also private facilities. This demonstration serves as a collective call for urgent action to address the critical issue plunging the healthcare system, which directly impact the quality of care that our patients receive. We are particularly concerned about the severe shortage of human resource, inadequate availability of essential drugs, and the chronic shortage of medical supplies in the public facilities.
Akizungumza na wauguzi hawa wakati wa maandamano, waziri wa afya Susan Nakhumicha, hata hivyo, alisema kuna haja ya kuhusisha idara husika ili kuboresha sekta hiyo, kwani kulingana naye sekta hii ya afya imekumbwa na matatizo si haba, akiwataka wauguzi wawape muda zaidi wa kushughulikia malalamishi yao.
And if you want to have a conversation, you must provide an environment where we talk to each other, but not talking at each other. So please give me time to speak.
KMPDU hata hivyo imetoa makataa ya siku 14. Iwapo malalamishi yao hayajatatuliwa, watarejelea maandamano.